Siku zote hizi mimi hamjanisikia kusema zaidi ya siku niliyosema kwamba Master Life sasa imesimamishwa na hatua za kisheria za kiserikali zitachukuliwa. Lengo langu lilikuwa nini? Yaliyokutokeeni nyie yangewatokea watu wengi zaidi. Wewe umeanza kwa kusema kwamba mlioathirika mko 1600, au sio? Mimi nakupa taarifa, Master Life wenyewe tumewapata tukawaweka mbele yetu, tukawaambia sasa mtatupa idadi ya watu waliotoa pesa zao, watu 11,000, si 1600, watu 11,000 wametoa fedha zao. Mimi nimeapa kutenda haki. Mimi mmoja wenu hapa, mmoja tu, sio watu 11,000, mmoja akidhulumiwa, mimi ninapata nini? Dhima tu kwa Mwenyezi Mungu basi, sipati chochote. Ninapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Umetaka jukumu la kuwatetea watu wapate haki zao, lakini kuna watu wamedhulumiwa. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liishe kwa salama kuliko nyinyi nyote mlioathirika, kwa sababu dhima kubwa kwangu kuliko kwenu. Kilichokuwa kinafanyika, nilisema siku ile kwenye TV, narudia mnifahamu. Mchezo ulikuwa unachezwa unaitwa pyramid scheme, sio musharaka. Musharaka ni ile ulioisema wewe mwanzo, unaweka pesa zako zinafanyiwa biashara, kinachopatikana kama faida mnagawana. Akipata hasara anakwambia kwamba tumepata hasara, ndio musharaka. Kisheria ya dini ni halali, si sawa na riba. Hawa sicho walichokuwa wanafanya. Kupokea kodi, serikali haijawahi kupokea, hawajatoa kodi hata siku moja hawa mabwana. Kwa nini hawajatoa kodi? Hata hesabu hawana. Kodi inataka ujue nimefanya hivi biashara hii, faida yangu kiasi fulani, kodi inayohitajika inatokana na faida. Hawa mabwana hawajawahi kuripoti faida hata siku moja, watatoaje kodi? Kazi yao ni kupokea pesa za watu, wanaziingiza kwenye vibiashara hivyo, na nyingine hazijulikani zilipo. Hawajalipa kodi. Kwa hiyo serikali haijawahi kupokea kodi. Taarifa ile niloitoa nilikuwa na nia njema, mambo mawili. La kwanza, kuitahadharisha umma kwamba kuna watu walikuwa wanaendelea kuchukua pesa za watu. Tusingechukua hatua, tusingekuwa tunazungumzia leo watu 11,000, kwa sababu kila mtu mwenye pesa yake alikuwa anatamani aipeleke kule. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka muelewe, anaopaswa kulaumiwa ni hawa waliochukua fedha za watu, huku akijua fika kwamba wale wa mwanzo watawapa pesa kuwarudishia, wawashawishi watu wengi, wale wengi watakosa. Ndicho kilichotokea. Pesa tulizozikamata kutoka kwao ni bilioni 4.8 hivi, bilioni 5 hazijafika. Nikawaambia kama sisi tumekamata karibu bilioni 5 zenu, tuambieni bilioni 6 nyingine kwa mujibu wa hesabu zenu nyie za bilioni 11. Bilioni 6 nyingine mnazo? Kama mnazo, si hatuna haja nyinyi mfungwe, haitusaidii sisi. Mkifungwa nyie ndio watu wa huko washaumia, mkifungwa nyie sisi tunapata faida gani? Leteni bilioni 6, bilioni 5 hizi ziko benki tutazichukua, turudishe pesa za watu. Kwa hivyo nalifuatilia hili swala mpaka mwisho tumalize, kwanza watu wapate chao, halafu tutaulizana ilikuwaje kampuni hii ikafanya kazi mwaka mzima na nyie mpo. Tutaulizana hilo baadaye. Kwanza tumalize tatizo.